Twaelekea katika ukingo wa bandari. Yesu ni nahodha wetu akiongoza meli. Upeo wa macho yetu twaona tu karibu, bali tumekaribia, karibu tutafika. Meli tuna matumaini
Mkutano umekwisha.
Ninaona tunaelekea katika vilele kabisa,
sana.
Ninatamani kubaki
lakini haiwezekani.
kwa sababu Mungu wetu ni wa ratiba na tunakwenda kwenye majukumu mengine.
Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji, bila shaka umekuwa ukibarikiwa na vipindi hivi vya historia ya kanisa la Kristo tangu karne ya kwanza baada ya Yesu kuzaliwa. Na bila shaka umeendelea kugundua miongoni mwa mambo yaliyoingia tangu kutoka kule mwaka wa 325. Lakini tukaona kuna tofauti pia katika ile siku ya kwanza kabisa ambapo kanisa la awali lilijikita katika kutafuta maandiko chini ya askofu wa kwanza aliyejulikana kwa jina la Ignatius wa Antiokia. Alikubali kumwaga damu kuitetea Biblia. Na ninaamini kabisa ya kwamba katika kipindi hiki tumeendelea kuieleza Biblia inavyosema, lakini pia tumeendelea kusikia historia inavyoeleza juu ya mabadiliko na mapokeo yaliyoingia ndani ya kanisa. Pengine leo nimkaribishe Mchungaji Julius Temba kwa mwendelezo wa pale ambapo jana tuliweza kuona mapokeo yaliyoingizwa ndani ya kanisa toka kule karne ya tatu mpaka kufikia hapa karne ya 15 kuelekea 16.
Naam. Naam.
Na ukatueleza ya kwamba bila shaka leo utazungumzia juu ya Deuterokanoni, yani Biblia jinsi ilivyoingia, na hatimaye tukaona Biblia moja ina vitabu 66 lakini nyingine ikiwa na vitabu zaidi ya 72.
Naam.
Je, una kitu ambacho bila shaka leo umetuletea katika kuhitimisha mikutano yetu kwa siku ya leo?
Naam, kabla sijafika kwenye Deuterokanoni na kanoni, kwa sababu Biblia tulizonazo ni za aina mbili tu. Ile ya vitabu 66 inaitwa Canonized Bible au Biblia ya kanoni, na hii ambayo ina vitabu 72 inaitwa Deuterokanoni au kwa lugha nyingine kanoni ya pili.
Naam. Aha.
Ina majina mawili, inaitwa Deuterokanoni au kanoni ya pili, lakini pia inajulikana kama Apocrypha, maana yake hidden au kitu kilichofichwa.
Ndio.
Kwa hiyo kabla hatujafika katika hizo Biblia, ninatamani niseme kitu kimoja kwamba katika kanisa la awali maaskofu walilinda maandiko dhidi ya wazushi waliokuwa wanaleta mafundisho potofu.
Ndio. Naam.
Nao maaskofu tuliwaona baadhi yao ni Ignatius wa Antiokia, lakini tulimuona pia ni Polycarp wa Smyrna, lakini pia tulimuona ni Clement wa Roma na wengine wengi ambao walikuwa hapo.
Naam. Naam.
Na wakati huo wote walilinda maandiko kama yalivyokuwepo, na ndio maana waliishi katika maisha ya kutunza Sabato katika maisha yao yote, kama tulivyosema jana.
Naam.
Maisha yao yaliingiliwa na mateso makali ya mfalme Diocletian aliyewatesa wengi sana katika ile karne ya pili kwenda karne ya tatu, kwa sababu tu ya kukataa kufuata imani za kipagani, na walikubali kufa.
Ndio.
Na kibaya kabisa ambacho kilikuja kutokea sasa, wazushi wa awali walikuwa ni wazushi ambao wanaleta mafundisho potofu, wakazuiliwa na wale waangalizi au maaskofu ambao leo kanisa la awali linawaita patrisiti au mababa wa kanisa.
Ndio. Ndio.
Walidumu kwa kipindi hiki, ndio maana kanisa linaitwa Apostolic Church na Post Apostolic Church au Early Christian Church.
Yaani kanisa la awali.
Likaishia mwaka 325 wakati wakidhibitiwa hawa wazushi.
Naam.
Na walipodhibitiwa, kuna kesi ilitokea nyingine ambayo tulizungumza kwamba sasa kuanzia mwaka 325 AD kwenda mbele, Walifanikiwa kudhibiti, wakatengeneza kanuni ya imani, lakini kwa kuwa mwenyekiti wa huo mkutano alikuwa ni Mfalme Constantine Mrumi, akaingiza mapokeo ya Kirumi ndani ya kanisa,
Ndio. Ndio. Yakaingia.
yakaanza kuingia, mfano ibada ile miungu ya Kirumi iliyokuwa ikiabudiwa kule Zeusi, Ashteroti na wengine wengine waliokuwa wakiabudiwa kule ndani, wakaingizwa ndani.
Naam.
Walivyoingizwa sasa, viongozi wa kanisa wakaanza kutetea uasi ulioingia ndani, tofauti na wale wa awali waliokuwa wakitetea kutoingiza uasi. Kwa hiyo lile baraza badala ya kuleta suluhisho, baraza linaloitwa baraza la Nasia ambalo lilifanyika kule Uturuki mwaka 325, badala ya kuleta suluhisho lilienda kuongeza tatizo.
Naam. Naam.
Na tatizo ni mpasuko, lakini leta tatizo la kiimani.
Pasuko.
Na sasa viongozi wa kanisa wakageuka kutoka kutetea maandiko, wakaanza kutetea mapokeo ambayo Mungu aliyakataa, kama anavyosema katika kitabu cha Marko sura ya 7 fungu la 7 kwamba munaiacha amri ya Mungu na kufuata mapokeo ya wanadamu, na Mungu akasema wote ambao wanafuata mapokeo watakutana naye.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 7 fungu la 6, 7, 8 na 9 utakuta Mungu analalamika na aliyesema ni Yesu mwenyewe.
Naam.
Sasa kuna about turn ilitokea. About turn ilitokea kutoka kwa viongozi kutetea maandiko na viongozi kuyaacha maandiko na kuanza kutetea tena uasi, mapokeo.
Ndio. Yaani mapokeo. Ndio.
Ndio maana ujumbe wa farasi mweusi ambao unawakilisha kanisa la Pergamo, ambalo ndilo lililoingiza haya mapokeo, na kanisa hilo la Pergamo, Mungu anasema shetani ameingia ndani, na anawaambia watakatifu walioko ndani ya kanisa, najua uketipo ni penye kiti cha enzi cha shetani.
Ndio. Ndio.
Anawaambia sasa shtukeni. Wale walioshtuka ni wale waliokuwa wakipinga sasa yale mapokeo. Kwa hiyo katika kupinga hayo mapokeo wakaanza kuuawa. Walipoanza kuuawa, miongoni mwao tunaweza tukawaona, mmoja alikuwa anaitwa wale wa baadaye. Sasa kulikuwa kuna mtu anaitwa John Huss, kulikuwa kuna Jerome, lakini tulikuwa tuna kina Zwingli, hao ambao ndio waanzilishi wa makanisa ya kiroho ya kilokole, ma radical reformers walikuwa wanaitwa.
Naam. Ndio. Naam.
Mwingine alikuwa anaitwa Calvin ambaye alianzisha movement inaitwa Calvinism. Hao wote hao wakaanza kupinga hayo mapokeo.
Naam.
Lakini cha ajabu unaona tena wanawasahau wale waanzilishi wao, na sasa tena wanaanza kurudi kule kwenye mapokeo ambayo waliyakataa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kiko hapo nilikuwa natamani nikiweke sawa, kwamba kanisa la awali lililinda maandiko kwa karne zote, lakini kuanzia mwaka 325 badiliko la Sabato, Jumapili inaingizwa, miungu ile inaingizwa, watu wanaacha kuabudu siku ya Sabato, wanaanza kuabudu Jumapili, alafu mapokeo yakashika kasi, na ndio maana sasa farasi anageuka kuwa mweusi, na unapoingia katika kanisa la Thiatira ambalo linawakilisha farasi wanne, inakuwa kijivujivu.
Naam.
Kwa hiyo neno la Mungu linakufa katika mioyo ya wanadamu na mapokeo yanaingia. Ndio maana farasi anatoka kwenye weupe anakuja kwenye wekundu, kafara yenye harufu nzuri. Hao wote Mungu aliwasifu na waliishi katika kile kipindi cha kanisa la mitume.
Naam.
Lakini kuanzia mwaka 325 farasi anageuka rangi, anakuwa mweusi, giza limeingia kwenye mioyo ya watu, alafu anakuwa kijivujivu, neno la Mungu limekufa kabisa na limeuawa na mapokeo. Na ndio maana unaona sasa mtu yuko radhi kuabudu sanamu, kuipigia magoti, kutoa sadaka kwenye sanamu, na mpaka wakati mwingine unaweza ukashangaa wamemtengeneza mtoto mdogo kama sanamu, na wakati wa Christmas wanamweka sehemu fulani, wanaweka bakuli, alafu unaenda kutoa sadaka pale. Lakini unaweza ukapita ukakuta sanamu ya mwanamke imewekwa mahali, alafu hapo kuna bakuli, watu wanakwenda kutoa sadaka kwenye ile sanamu. Na tulijifunza kwamba mafundisho ya Balaamu ilikuwa ni kuwafanya watu waabudu sanamu na kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa nini? Kwa sanamu.
Kwa sanamu.
Kwa hiyo badala ya kutoa sadaka kwa Mungu wanaenda kutoa kwa vitu hivyo na vinavyotolewa sanamu, mambo yanaharibikia hapo. Ninajaribu kujenga msingi huu vizuri katika kipindi hiki cha historia ili kwamba tusije tukafika mahali tukawapoteza watu.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza ukaona, na nilisema kwa wepesi kabisa, unaposoma ujumbe wa farasi unaopatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 na ya 5 na ya 6 na ya 7, alafu ukaja ukasoma ujumbe wa makanisa unaopatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ya 3.
Ndio. Naam.
Wale farasi wanawakilisha ujumbe wa Mungu katika neno, katika mioyo, ujumbe wa Mungu katika mioyo ya wanadamu walioishi katika hicho kipindi.
Naam.
Alafu makanisa yanawakilisha wanadamu walioishi wakiubeba huo ujumbe.
Naam.
Kwa hiyo unapokuja kanisa la Efeso, ni wale wanafunzi wa Yesu walioishi na Yesu, ujumbe ukawa mweupe kwa sababu ni haki, vazi la haki ya Kristo ni shela, ni nyeupe kabisa. Wanadamu walikuwa wana mioyo safi, walilipokea lile neno.
Ndio.
Unapokuja kanisa la Smyrna, wakakubali kumwaga damu yao kwa ajili ya Bwana kuliko kumwacha Bwana.
Naam.
Na ndio maana farasi ana upanga mwekundu, ana upanga mkubwa ambalo ni neno la Mungu, lakini farasi rangi yake inakuwa ni nyekundu kwa sababu wamekubali kumwaga damu kuliko kumwacha Bwana.
Nyekundu kwa neno.
Lakini katika ujumbe wa kanisa la Pergamo sasa Mungu anaanza kulikemea.
Ndio.
Anasema hapo Pergamo shetani ameingia ndani, sanamu zimeingia, mapokeo yameingia. Na anawaambia wachache wa Pergamo, ninajua bado mnanikubali, kwa hiyo msifanye jambo lolote. Matokeo yake sasa, weusi ulipoingia, mapokeo yakaingia, mambo yakaharibika, watu wakamwacha Bwana, wakaanza kushika mapokeo. Ndio maana ujumbe wa yule farasi anasema kibaba kimoja cha ngano kwa nusu rupia na vibaba viwili vya shairi kwa nusu rupia. Ngano ni ishara ya mkate na Biblia ni mkate wa uzima.
Naam. Naam.
Kwa hiyo anasema Biblia itaadimika kanisani na itakuwa kwa wachache ambao watakubali kuipata kwa gharama hata ya kuuawa.
Ndio.
Shairi pia ilikuwa inalimwa Mashariki ya Kati na ndio ilikuwa zao kubwa la malimbuko, lakini ilikuwa ikitengeneza mkate pia, na kwa sababu hiyo hata yenyewe itaadimika.
Naam.
Na kwa sababu hiyo sasa tunaona kanisa la Pergamo wachache sana wanabaki, lakini wengine wote wakapokea mapokeo.
Ndio.
Kanisa la Thiatira mambo yakaharibika. Sasa viongozi wakageuza kutoka kutetea maandiko na kukubali mambo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo wazushi wa awali ilikuwa ni sahihi kwa sababu walikuwa wanaleta mafundisho potofu, lakini wazushi wa baadaye waliokuja kupatikana wakiwemo kina Martin Luther, wakiwemo kina John Calvin, wakiwemo kina Zwingli na wengineo, hao walikuwa wakipinga uchafu wa mapokeo ulioingia ndani, wakaitwa wazushi.
Ndio.
Na ndio maana unaweza ukaona kuanzia mwaka 1000 na kuendelea kuna kikundi kilianzishwa na mtu mmoja aliyeteuliwa aliyekuwa anaitwa Torquemada, wakaanzisha mateso yaliyokuwa yanaitwa Inquisition. Ukitaka kuamini kitu hiki, ingia tu kwenye simu yako, Google kitu kinachoitwa Spanish Inquisition, uone walivyokuwa wanauawa. Waliuawa kwa mateso mabaya na makali. Tungelikuwa tuna uwezo wa kuonyesha vielelezo, ungeona walivyouawa, lakini walisimama imara kabisa.
Lakini pamoja na kwamba pengine tungekuwa tunaonesha hapa, bado hawajachelewa wapenzi watazamaji wetu. Kwa kuwa teknolojia imeendelea, waweza kutumia simu yako inayojulikana kwa jina la simu janja.
Ndio
Andika hilo jina la Spanish Inquisition, utaweza kuona jinsi mambo yalivyokuwa yakitendeka wakati ule. Lakini bila shaka yalikuwa ni mabaya sana.
yalikuwa mabaya. Yalikuwa ni mabaya.
La leo hii pengine unadhani yapo ama yameisha?
Kwa sasa tuna uhuru kidogo.
Aha.
Tuna uhuru wa kuabudu, na ndio maana hata hapa tupo tunaabudu.
Naam. Naam.
Lakini neno la Mungu linasema yatakuja mabaya kuliko hayo huko tunakokwenda.
Tunakoelekea.
Kwa hiyo tumwombe Mungu, aidha tukiwa tumepumzika makaburini haitakuwa kesi, lakini tukikutwa kama hautakuwa na roho wa Mungu hautaweza kusimama.
Ni heri mtazamaji wangu na msikilizaji umchague Yesu kwa sehemu ya maisha yako, maana hakika tunakoelekea pasipo Yesu hatutaweza kushinda kwa uwezo wetu na kwa nguvu zetu, lakini kwa nguvu ya Yesu Kristo na uwezo wa Roho Mtakatifu tutaweza kupita katika majaribu. Na moja ya haya tunaendelea kukuletea katika kipindi hiki ambacho ni cha moja kwa moja kinachohusu historia ya kanisa la Kikristo. Hebu pengine Mchungaji Temba, tueleze leo ni nini hasa ambacho unahitaji kutueleza.
Jana nilieleza pia
Naam.
Nataka ni kwa wale ambao hawakuhudhuria jana,
Karibu.
hao waliopinga sasa mapokeo walipitia changamoto nyingi na mipasuko mingi, na hivyo sasa jana nikasema kutoka kanisa lile la awali kama nilivyosema, tunajua lilianza mpasuko, likapatikana kanisa lilokuwa linaitwa Nestorianism.
Kweli. Kweli. Ndio.
Nestorianism hao walipinga baadhi ya mambo yaliyokuwa yanapatikana, na hii ilikuwa ni mwaka 431.
Na
Kwa hiyo mpasuko unaanza kuja kutokana na mapokeo. Ni mtu mmoja alikuwa anaitwa Nestor akapinga mapokeo, basi akaamua kuanzisha kundi lake, na hilo kundi likaitwa kwa jina lake, alikuwa anaitwa Nestorianism, na kutokana na jina lake linaloitwa Nestori, na ilikuwa ni mwaka 431 AD.
iliyoingia. Ndio.
Unaona ni baada ya mwaka 325.
25, miaka michache tu baadaye.
Naam, lakini mwaka 451 kukatokea watu ambao walipinga mapokeo, wakasema sisi tutabaki kwenye mafundisho ya neno la Mungu.
Ndio. Ndio.
Na unaposoma neno Orthodox maana yake ni mafundisho.
Na.
Hawa nao wakapasuka, wakaanzisha kundi lao, na mtaguso wa mwaka 451 uliofanyika kule Chalcedon walitengwa na wakaanzisha kundi lao lililokuwa linaitwa Oriental Orthodox. Nakumbuka nilisema kwamba kanisa lilikuwa likisafiri huku nyuma likiwa linaitwa kanisa la Kikristo, lakini kutoka mwaka 325 mabadiliko yakaendelea.
Ndio. Ndio.
Sasa unaweza ukaona sasa tatizo lingine kubwa tulizungumzia jana lililotokea mwaka 1054 kukatokea mpasuko mkubwa sana kwa kanisa hili lililokuwa limebaki, achilia mbali ya matawi mawili yaliyoondoka, Oriental Orthodox pamoja na hawa wengine ambao walikuwa wanaitwa Nestorianism. Sasa kukatokea mpasuko mkubwa kwa kanisa la Roma ambao sasa ulileta shida, na mpasuko huu uliitwa Great Schism, ambapo wa mashariki walibaki mashariki na wa magharibi walibaki magharibi.
Na. Ndio.
Mashariki wakasema sisi hatutaki mapokeo, alafu hawa wa magharibi wakasema sisi tunakubali mapokeo. Na kilicholeta shida kabisa ni ile sikukuu ya Pasaka kuhamishwa kutoka katika desturi za kuangukia katika siku yoyote katika wiki, zikahamishiwa Jumapili, kukatokea mpasuko, na hivyo likaanzishwa kanisa la mashariki lilokuwa linaitwa Western Orthodox Church, alafu lililobaki kule magharibi lilikuwa linaitwa Roman Catholic Church.
Eastern.
Kwa hiyo jina Catholic lilipatikana katika Great Schism baada ya mpasuko. Maana yake kanisa la watu wote. Catholic maana yake wote au watu wote.
Wote.
Wale wakabaki kuwa Orthodox, hawakabaki kuwa Catholic Church. Kwa hiyo hapo ndipo tunalipata hili kanisa, na ndio maana siku moja nilikuwa najibu swali la mtu mmoja, alikuwa anasema kwamba kanisa Katoliki lilianzia kule kwa mitume. Hapana, lilikuja kupatikana hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona mpasuko wa madhehebu yote ulitokea hapo. Lakini safari ilipoendelea, karne ya 16 sasa, Martin Luther akiwa chumbani mwake akaanza kusoma Biblia, akagundua baadhi ya vitu, na vitu hivyo nilisema jana ni kupinga ile kadi ya msamaha, kwamba unapotenda dhambi basi uende kwa askofu akupe kadi ya msamaha, dhambi zako zigeuzwe, dhambi zako zisamehewe.
Ndio. Na bila shaka ni kwa malipo.
Unalipa.
Aha.
Ukiingia pia kwenye mtandao, ukiandika hiyo kitu unakutana nayo na inaeleza vizuri. Unajua siku hizi historia imerahisika kabisa.
Na.
Sasa matokeo yake huyu Martin Luther tunayemsikia akapinga hilo na vitu vingine 95 ambavyo alivyoona sio sahihi, na hivyo akatengwa. Na hapo ndipo tunapata mwanzo wa kanisa linaloitwa Lutheran Church. Na pamoja na hayo wengine sasa wakaibuka kina Zwingli, kina Calvin, tukapata makanisa ya Congregational Church, haya makanisa ya kilokole. Lakini baadaye wakaja watu wanaitwa Puritan ambao walianzisha Anabaptisti, Methodisti na vitu vingine. Tunakuja kupata makanisa, na miongoni mwao nilisema kanisa la Wasabato limetoka kwa Anabaptisti. Na lakini pia mfalme wa Uingereza naye akaleta tatizo, makanisa yakaibuka Anglican na Moravian. Kwa hiyo unaanza kuona mpasuko, mpasuko, lakini lilianza kanisa moja. Sasa Yesu katika kitabu cha Danieli anasema hii mipasuko yote itakoma na yeye atasimamisha ufalme mmoja, watu wote wataenda kwake.
Sasa ni bora tumsikilize Yesu Kristo. Sasa nilikuwa ninatengeneza summary kidogo kwa sababu tunamaliza ili watu waelewe zaidi.
Bila nikushukuru sana kwa kutukumbusha yale yaliyokuwa yakijiri katika kipindi chetu cha historia ya kanisa la Kikristo tangu karne ya kwanza baada ya Yesu kuzaliwa. Na hivyo ni